Tuko na Aggy Miss Simba. Aggy, tumeona Simba imecheza mechi ya kirafiki yenye hadhi ama yenye quality ya Champions League, kwa maana timu zote zimeonyesha ufundi, uelevu, lakini Simba wameonekana bado wanaendelea kuruhusu goli kila kwenye mchezo wenu. Binafsi unaozungumziaje mchezo?
Kwanza tumshukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Tumeona mchezo ambao ulikuwa na wenzetu walikuwa wanataka ushindi sana. Tumeona rafu nyingi. Mechi hii sio mechi ambayo kocha angeanzisha kikosi chake ambacho ni namba kikosi kinachoanza au kikosi cha kwanza. Tumeona wenzetu wanakamia, tumeona injury. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kocha alianzisha wachezaji wake ambao huwa hawapate nafasi ya kucheza au wachezaji ambao wamekaa nje muda mrefu, lakini tumeona tumeruhusu goli kipindi cha kwanza, lakini baadaye amekuja kuumia mchezaji kama Okra. Na kipindi cha pili alipokuwa amebadilisha kikosi, kaweka kikosi kile ambacho tumekizoea. Tumeona mpira umechezwa, tumeona kikosi kimebadilika, tumeweza kupata goli la kurudisha, sisi tumetoka 1-1. Mechi kama hizi ukiwaweka sana wachezaji kama hivi, tuna mechi kubwa, unamwona Sakho kaumia, unaona Baleke kaumia, unaona Okra kaumia, wote ni wachezaji wa kikosi cha kwanza. Mwisho wa siku kwa sisi inakuja kutugharimu kwenye mechi ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo nafikiri kocha alikuwa amefikiria hivyo, lakini bado pia na kipindi cha pili tena tumepata injury hiyo ya Sakho. Kwa hiyo kwetu sisi kidogo kama mashabiki tunaelewa kwamba tunaenda kwenye mpira, kwenye mechi ngumu, mechi kubwa. Kwa hiyo alichokifanya kocha kwetu sisi tunaona ni sahihi, lakini mechi kama hizi injury kama vile inakuwa inaturudisha nyuma. Lakini kikubwa tunaomba wale waliopata injury basi ziwe injury ndogo minus at least kwenye mechi zijazo ili waweze kucheza.
Unalalamika kuhusiana na injury, ndio maana Young Africans wameona hawachezi mechi tafu, wanatafuta mechi za kirafiki zenye uwepesi ili kuepusha injury. Binafsi mnaona mlikuwa mnahitaji kucheza mechi ya kirafiki ambayo isingeweza kudhalisha majeruhi, kwa maana labda Friends Rangers ama timu yoyote ya daraja la pili, la kwanza na la tatu.
Tunacheza Champions League, hatuchezi ligi daraja la tatu. Tunacheza Champions League, lazima tujipime na wachezaji au na timu ambazo zinashiriki mashindano hayo ya Champions League. Kwa hiyo hiki kilichofanyika ni sawa, lakini injury hatukutegemea inatokea kwenye mpira na kama unavyoona. Lakini kwetu sisi pia kama umeona sisi wachezaji wetu ndio waliokuwa wameumia sana, wamepata injury ambazo zinaweza kuwatoa nje kuliko upande wao wa pili. Kwa hiyo wale Al Hilal uchezaji wao ndio ulivyo. Kama unajua tena pia sisi tulivyoenda kucheza mechi za kirafiki, mechi ya kirafiki kule kwao, yaliokuwa yametokea. Kwa hiyo kwanza wanaiona Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo wanavyocheza wanajua wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo lazima waoneshe ufundi wa hali ya juu. Mwisho wa siku yanatokea mambo kama hayo yaliyotokea. Lakini kwangu mimi naona kujipima na timu kubwa ambazo tunashiriki nazo mashindano ambayo yanafanana ni bora kuliko kushiriki kucheza na timu ambazo zinashiriki ligi daraja la 4 la 3 kwa hapana.
Sawa, Aggy, kwa timu yako ulivyoona leo, mnaamini mtaenda kufanya vizuri tofauti na miaka ya nyuma ambayo mlikuwa mkifanya vizuri sana kwenye Champions League?
Simba ina uzoefu mkubwa na mashindano haya makubwa, mashindano ya CAF, mashindano ya Champions League. Sisi tuna uzoefu nao na tunajua nini ambacho tunataka na nini ambacho tunakifanya. Simba ilocheza hapa sio Simba itakayoenda kucheza kule Guinea. Nafikiri mtaona mpira mkubwa. Simba inaenda kucheza na Horoya sio Simba hii au Simba iliyocheza mechi ya juzi. Kwa hiyo mtaona mpira mkubwa zaidi, kwa sababu sisi mashindano haya tunayachukulia kwa ukubwa na uzito mkubwa, kwa sababu tunajua ni mashindano ambayo yana faida kubwa kwa timu yetu, pia yana faida kwa nchi na tunaenda kusimamisha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo tulivyocheza leo sivyo ambavyo tutaenda kucheza na Horoya.
Tunafahamu Simba bado wanasema ile chemistry mwalimu anaitafuta. Tunaona Chama amewaka, Sakho amewaka, lakini bado tunaiona chemistry ya timu Sawadogo, mfumo kama anaingia hivi anakataa. Nini unalo la kuambia wana Simba ambao wanahisi kama kuna baadhi ya usajili wamepigwa?
Sisi hakuna mshabiki ambaye analalamika kwenye usajili huu wa dirisha dogo. Wachezaji wote walioingia dirisha dogo ni maingizo mazuri na maingizo ambayo yana faida. Sawadogo ni mchezaji ambaye hana fitness tu, hajacheza michezo mingi. Ndio maana unaona atacheza kipindi cha kwanza au dakika 60, dakika 70, baada ya hapo kidogo anakuwa anachoka kwa sababu ya fitness, hana ile mechi fitness. Lakini kwa the way anavyocheza, kwa mtu anayejua mpira akimwona Sawadogo anavyocheza, ni bonge la mchezaji. Ni kwamba tu hajaingia kwenye kuwa na fitness, hajapata ule muunganiko mzuri na wenzake. Kwa hiyo sisi tunaona ni mchezaji mzuri, ni yeye tu apate muunganiko mzuri.
Sema kwamba eti Sawadogo sio, hapana. Tumeona hata leo alivyocheza, tumeona alichokifanya, tumeona mechi zilizopita alichokifanya, tumeona mechi yake ya kwanza hajacheza muda mrefu, mechi ya kwanza anacheza na Dodoma Jiji kule Dodoma, tumeona vitu ambavyo amevifanya. Hatuwezi kumdharau mchezaji kwa mechi hizi, wakati tunajua tulimtoa huko alikuwa hajacheza muda mrefu. Kwa hiyo kwangu mimi naamini kwamba ni ingizo zuri na tunaamini kwamba chemistry ipo, kwa sababu tumecheza mechi ya juzi, mmeona the way tulivyocheza. Tumecheza na timu kama Singida, ni timu ambayo inajinasibu, ni timu kubwa kwa Tanzania sasa hivi na yenyewe, lakini mmeona mfumo wa mwalimu, mmeona wachezaji walivyocheza, mfumo uko vizuri. Si tuko vizuri, ni kwamba kwa sababu tu kocha ameweza kuchanganya wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi na wachezaji ambao wamepata nafasi. Kwa hiyo mwisho wa siku ndo kilichokuwa kimetokea, lakini kwetu sisi kujipima, hii ni mechi nzuri na ni kipimo kizuri kuelekea mashindano, na wachezaji wetu wako vizuri na mfumo wa mwalimu uko fresh kabisa.
Aggy, niseme asante kwa timu yako.
Asante.